Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa RADA Online TV popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Usiyoyajua. Na leo hii tupo katika hospitali ya Kinyasini wilaya ya Wete Pemba, ambayo hospitali hii msingi wake imefunguliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Katika kipindi hichi mambo mengi yatajiri baada ya kuzungumza na madaktari pamoja na wananchi mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupatiwa huduma za kimatibabu. Ya kimatibabu kwa madaktari ambao wanatoa hizi huduma, mnaionaje katika hali hii?
Hiyo nashukuru alhamdulillah.
Matibabu mazuri,
Nashukuru alhamdulillah.
hamna shida yote wala changamoto yote kuhusiana na hili?
Hakuna.
Labda mama, ukipata fursa ya kumwona Mheshimiwa Rais, kitu cha kwanza utamshauri kitu gani zaidi?
Ajenge banda
Banda la nini?
la kukaa wauguzi.
Kwa hiyo hii hamna, si ndio?
Ipo.
Kwamba watu wanaowapelekeni usiku, unataka kumaanisha kwamba hawana sehemu ya kulala au?
Hawana.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho namuomba Mheshimiwa Rais.
Naam.
Asante na kushukuru sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu akujalie maradhi yote yaondoke.
Amin.
Sasa hivi nashukuru alhamdulillah, tulikokuwa Wete mpaka kuhamishiwa hapa nashukuru. Tokea nije hapa sijakutana na changamoto yoyote.
Matibabu mazuri.
Kimatibabu alhamdulillah, mie hii ni trip ya tatu. Tulikokuwa napeleka wanangu mimi mwenyewe, dawa ndo kama hivyo napata nyingine nyingine nanunua hivyo hivyo napambana na hali, lakini tokea nije hapa nashukuru alhamdulillah, dawa sinunui, napata zote matibabu kama kawaida.
Twashukuru kwa huduma ambazo kwa tunazipata kwa wagonjwa wetu. Matibabu yanaenda vizuri alhamdulillahi, dawa kwa muda, dawa zinapatikana. Ila changamoto lipo katika sisi wauguzi wa hawa wagonjwa wetu. Tunapofika kwenye hizi wodi, kwanza wanaokuja kujulia wagonjwa na sisi tunaokaa na wagonjwa, si ruhusa kukikalia kitanda hata kama hakina mgonjwa, na hamuna kitu cha kukalia chochote, hamuna viti, hamuna vistuli, hamuna kitu chochote cha kukalia. Na wasema tusikalie kitanda chao, ina maana wewe usimame kama mnara.
Kuna malalamiko ambayo tunayasikia yanatolewa huko mawodini kwamba watu hawaachiwi wakakaa na wagonjwa wao wakalala nao, wawe wawili wawe watatu. Huu ni utaratibu wa hospitali zote, sio hospitali tu ya Kinyasini, na wao pia wanajua, lakini tu kwa sababu mgonjwa ni mgonjwa na baba ni baba au mwana ni mwana au mama ni mama. Ndio maana kila mmoja anataka kukaa na mama akiwa hospitali, watu watatu, watu wanne, watu watano, wao wanaona ni sawa tu, lakini kwa sisi watu wa hospitali hiyo tunaona kwanza sio sawa.
Mpenzi mtazamaji wa RADA Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua. Kumbuka tu kwamba aliyekuendeshea kipindi hichi langu jina ni mimi Mohamed Othman. Asante kwa kuwa nami.